Baby, unajua mimi nimetumia hela mingi bana kukupata wewe hapa. Na nataka tuende tukule burudani. Yaani mtoto una face yani beautifully. Na kumind.
Unataka kupeleka mahindi?
Asi kwa mind, mtu akikwambia na kumind, kumaanisha anakufikiria.
Oh.
Sasa ndo maana. So, kisha baada ya madafutafu, tukule burudani. Yaani mtoto uko fiti. Una face ya Kiarabu yani eh. Nakupenda.
Najuaje?
Si nakupenda. Kwa sasa wacha nikwambie asilimia yangu ya mimi kukupenda. Enda hesabu maji ya bahari, uhesabu mchanga hapo kwa bichi na uongezee na nyota hapa angani. Hiyo ndio hesabu yangu vile mimi nakupenda wewe. Sasa my dear, kidogo unajua watoto wa kiume tukirauka asubuhi bana. Matresi ama malazi kuunda ni balaa. Sasa ni kidogo niko hapa nikimbie nyumbani ni prepare. Halafu naja.
Sawa.
Usikuwe na problem.
Sawa.
Mimi nakumaindi.
Sawa.
Nisubiri tu taka mbili tu. Okay, waja sasa nione wewe pesa yangu. Ndugu ni yule wa kuvaana kama na nyumba tu, no problem. Okay, Bob T vipi?
Oh, hapo hapo kaka.
Uko mzima?
Niko mzima mimi.
Rafiki yangu wa damu kabisa huyu.
Ugo.
Niko nikisemeje vipi? Uko mzima?
Poa.
Shemeji yako huyo hapa.
Shemeji wangu namna hii.
Karibu.
Huyu shemeji yangu.
Nimeshukuru.
Karibu ndani.
Sikai. Nilikuwa nataka nilonge na wewe jambo moja tu, moja tu.
Jambo moja. Ongea basi.
Jambo moja tu. Bana shemeji hajasikia bana vipi?
Haina shida Dax, haina shida.
Okay, sasa unajua bana marafiki ni wale wa kuvaana.
Haina shida. Yeah.
Halafu ndugu wa kuvae kwa diki ndiye rafiki, si ndio?
Kwa diki, itiki ya ng'ombe, itiki. Tiki ya
Sio tiki wewe ya kukula wanyama hii. Yaani diki shida, wakuvae kwa shida ndiye rafiki bwana.
Oh, naelewa kaka.
Bana sasa ya msingi tulikuwa tunataka ni bana lisali moja tu nisaidie bana nyumba.
Nini?
Nyumba tu lisali moja tu nyumba tu.
Nyumba yangu hii.
Nyumba bana.
Nyumba yangu shemeji yako hako.
Shemeji bana, shemeji unaelewa tu bana.
Ah, hapana.
Hapana babu.
Ila itakuwaje?
Yes.
Hiyo nayo itakuwa ngumu. Kwanza isitoshe kaka, nilikuita ukuje unisaidie kupoma nyumba ukakataa.
Bana rafiki. Bana.
Ulikataa kukuja kunisaidia.
Bana.
Mbona kuja kuniomba?
Ngoja ngoja. Kitabu takatifu yasema bana usilipishi jambo mbaya kwa ubaya tena wewe.
Ndio, naelewa lakini hiyo hapana.
Sawa? Nitakupea kumbesa, pesa ipo, nina hela bana.
Kuna pesa?
Nina pesa.
Eh.
Nina pesa. Nipe shemeji nikupee wewe mwenyewe.
Ah, nipe mimi.
Nikupe ngapi hapa?
Nipe 500 tu.
Madam mingi.
Bibi yangu sio tupe 500 tu.
Shika hizi. Na nimempea 300 tu bana. Sasa lisali moja.
Ai, 300 ni kidogo, ongeza ingine.
300 kidogo bwana.
Haya.
Nyumba bwana uta
Lisali moja bana. Ni pesa tatu ungenihurumia tu kwa.
sali moja. Sasa huyu rafiki yangu.
Bana.
Acha tuone venye tutachuana naye.
Yes. Yes.
Rafiki yangu.
Kabisa.
Eh, hiyo kweli siwezi nikakubali.
Shemeji lisali moja tu.
Ai, hapana.
Ili moja tu hili.
Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Huyu rafiki yangu tulitoka naye mbali sana.
Kabisa.
Usijali huyu.
Ndugu yangu huyu watamu kabisa huyu na.
Tutachuana naye.
Sasa bana.
Sasa rafiki, sasa mimi nitakupea kifunguo.
Leta bana unajelewesa.
Nitakupea kifunguo.
Unaendelea kuona fanya nini?
Utakuja na mshikaji nako wapi?
Yuko hapana, si mwanafunzi.
Asio mwanafunzi bwana, asio mwanafunzi.
Bana. Huyu mtoto, mtoto wa Kiarabu.
Acha.
Mtoto, ukimuona hivi.
Yaani mtoto kaumbika, mtoto kare yenyewe.
Mtoto kaumbika bana. Sasa ya mzingi nipe ufunguo tu. Utamuona mwenyewe tukishatoka bana.
Utakuja naye nimuone ama?
Vipi asikuone bana. Na tunakuja tu alafu utamuona nikishawa yani tukienda yani. Tukishamaliza burudani yani.
Hebu fungua.
Nena tumia hii kisawa. Sasa ya mzingi niweka hapo alafu nipeko tu yani kamuta kidogo.
Sawa, haina shida.
Niambie shemeji bana, shemeji aelewe.
Shemeji anaondoka.
Wewe kuaminia bana.
Wewe bibi yangu, mama toto, wewe fanya hivi. Ondoka, rafiki yangu anakuja.
Sijui unaona mpaka anakulu huyu, anakulu.
Namuona.
Anakulu. Aje basi nimwendee tu zaisi.
Wewe ondoka kidogo.
Sawa.
Wewe anakuja na mshikaji wake hapo.
Ni sawa.
Sawa. Leo atajua. Sawa. Atajua ajui huyu.
Yaani nimtoe bibi yangu kwa ajili yake yeye na alikataa kunisaidia kupoma nyumba.
Bana, tukule tu burudani yani. Tupate tu maraha duniani eh? Sawa tu. Sasa ngoja kwanza nifungue mlango tu hapa. Usijali eh? Wewe ku mtoto nakuaminia bana, mtoto umeumbika. Nifungue yenyewe kweli. Wow.
Haifunguki ama vipi?
Ah, wewe unajua hii kavuli na kiburi. Nikika fungu moja inakataa inapita inapatilisha ingine.
Nafanya haraka, napoteza muda hapo.
Eh? Ah, unapoteza muda vipi? Utambue nimetumia hela mingi bana kukubada.
Niko kwa time bana, harakisha.
Kisawa. Urafiki ni kama mimi nisaliti au vipi?
Ama kama amekataa mimi niende.
Au usiende, no problem.
Sawa, harakisha.
Tulia, tulia tu, usijali. Kavuli yenyewe kweli. Haki ya nani?
Mimi nachelewa, mimi naenda.
Haki ya nani leo ndo nimepatikana.
Mimi naenda.
Ah, no my dear. Relax. Usiwe na bless ya. Vitu ni bole bole tu. Hata shika funguo mwenyewe. Funguo ni hii tu, hamna ingine. Marafiki wengine bana. Marafiki wengine wanakufanya tu shida.
Mbona imekataa?
Niangalie ufunguo ili nifungue.
Ah, acha niende, tarudi siku nyingine.
Ah, babe, usifanye hivyo.
Juu nachelewa, niko kwa muda.
Usifanye hivyo jameni. Ah ah.
Niko kuchelewa mimi, acha mimi niende.
Subiri, subiri, huyu ni kakangu.
Kaka vipi?
Mzima.
Eh, huko.
Tuko bana.
Nakuona shemeji hapa.
Sawa. Eh, huyu ni shemeji bana.
Kuona shemeji vipi?
Mtoto Mwarabu.
Kwa shemeji.
Karibu nyumbani.
Sana.
Eh bana, nifungulie hiyo mlango bana.
Eh.
Fungue, uko na funguo moja hapo, hapa ni mbili.
Mlango. Niko na funguo yangu hapa.
Eh, fungulie mlango bana. Huyu ni ndugu yangu huyu. Sema ni nani? Eh? Na nifungulie mlango. Unajua kifunguo ikataa moja, yeye na ingine anakuja na funguo watu.
Oh.
Tunaingia ndani tu. Na pia tunapata burudani duniani. Kaburi inasumbua.
Inasumbua.
Kaburi na kaburi hiyo, kafuri hiyo. Lakini wewe ndugu yangu nakuaminia bana.
Naiona.
80% tu.
Eh.
Wewe nifungulie mlango. Tunaingia ndani bana.
Nafungulia.
Ndio sasa nakwambia my dear.
Na hii kafuli inakaa
Sikuwe na wasiwasi wowote ule.
kusumbua hii.
Mbona unafunga mlango?
Ah, wewe ndugu
Najijua.
Ama nyumba si yako?
yangu vipi? Ah, ni nyumbani yangu hii.
Mbona anafunga mlango?
Sasa ndio nashindwa, hata wewe umeona mwenyewe. Wewe ndugu yangu vipi?
Inaonekana nyumba si yako, acha mimi niende.
Ah, nyumba. Ah, my dear, usifanye hivyo. Baby.
Hapana, hii nyumba si yako, unanidanganya ni yako.
No. Ah, bana.
Na mbona ufunguo imekataa kufunguka?
Sasa umeona imefunguka ingine sina kwa tatu hapa iko moja anayo huyu ndugu yangu.
Wewe ni mwongo, acha mimi niende. Hii nyumba si yako, unadanganya ni yako.
Mimi mwangu.
Wewe muongo, unasema unanipenda na unipendi.
Ah, nyumbani yangu.
Umesema nyumba ni yako. Na mbona amefunga?
Ah, nashindwa. Unajua ndugu yangu huyu. Ngoja kwanza niongee, nasubiri dakika moja tu. Usiende, nakuomba tu. Oye, my brother, Kiblasa. Vipi? Brother vipi?
Aya, mimi naenda basi. Sawa, tuonane siku nyingine.
Usiende. Usiende bana. We brother vipi?
Takuja siku nyingine. Sawa. Mimi nimeenda.
We brother vipi wewe?
Mimi nimeenda sawa.
Okay, my dear.
Mimi nimeenda.
Yaani dili na. Wewe bana unaungua dili, unanisaliti. Okay ba. Kakangu vipi wewe? Aja tu. Eh, ni sawa tu.
Sawa. Tuonane siku nyingine. Sawa.
Wewe ujue hela ngapi nimetumia kukuja na huyu mzupa wewe? Alafu isitoshe na hela yangu wewe hapa. Unanifungia.
Tuonane.
Okay, ni sawa tu, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Okay, no problem. Na isitoshe sasa ujue mimi na wewe bana tumeweka uadui. Ujue utatembea wapi wewe? Ngoja tu. Wewe.